Yaani saizi nimefikia kiwango cha kuvurugwa ubongo. Yaani afande Andunje hata sielewi nini kinaendelea. Kila ushahidi tunaupata unaonekana sahihi, lakini baadaye unageuka kuwa yani kwa kupotosha. Yaani hicho kitu kinanivuruga. Hey.
Hapa Inspekta Mroso, mimi nakwambia tu ukweli, kuna mtu anacheza na akili zetu. Yaani serious kabisa, kuna mtu anacheza na akili zetu.
Na huyo mtu anaonekana ni hatari sana, maana kila siku anatuzidi hatua moja mbele. Yaani sijui kwa nini yani anatuzidi namna hiyo. Yaani hicho kitu kinanisumbua akili yangu kweli kweli. Kila wakati anatuzidi hatua moja, kila kitu anatuzidi hatua moja mbele.
Sasa Inspekta Mroso, kwani Mzee Hamisi bado yupo kwenye listi yetu?
Ndiyo, yupo bado kwenye listi yetu, lakini sasa naanza kuona kama anaweza kuwa anatumika pia, maana siamini kabisa kwamba huyu mzee na yeye pia ni muhusika mkuu katika hili jambo. Huu mchezo huu na wenyewe huu. Huu mzee Hamisi huyu anawezekana anatumika pia.
Sasa kwa namna hiyo Inspekta Mroso, basi nani anaongoza sasa huu mchezo? Maana hilo ndo linalotakiwa kujulikana hapa.
Hapa kuna mtu kajificha hapa. Na huyo mtu kumgundua inaonekana ni kazi sana, kwa sababu na yeye pia inawezekana anapata information kutoka huku ndani kwetu. Yaani inawezekana humu ndani kuna mtu anampa information na ndio maana anatuzidi hatua moja mbele. Yaani huyo mtu ni hatari sana, hatari sana. Na sijui tunafanyaje hapa ili kuweza kugundua. Na huyo mtu anaonekana yani anapata information kwa mtu wa karibu sana na mambo yetu sisi tunayoyafanya. Kwani anatuzidi? Yaani hilo ndilo ninalojiuliza kichwani mwangu. Na kwa nini anaweza kupakazia watu wengine kijanja janja mpaka inatufikia sisi, na sisi tunaamini hao watu ndio sahihi ambao ni wakubwa kama mzee Hamisi? Kwa nini inakuwa hivi? Tunatakiwa kuwa makini sana na kuchunguza tena kwa umakini zaidi.
Bichala, kwa kweli mimi nimechoka saizi kwa kweli. Yaani nimelegea lege lege. Yaani nimechoka. Masuala ya kufuatilia dalili saizi nimechoka.
Hii, sasa muoneni huyu jamani. Kwa hiyo ukichoka, unamwambia nani sasa? Choka kivyako vyako. Sasa utafanya nini?
Najiandaa kufanya kitu hatari. Nitawaumiza watu akili, vichwa vitawauma. Yaani kitu hatari, hatari kweli kweli. Yaani lazima nifanye. Yaani hii, hey, lazima nifanye.
He, we baba we, kuwa makini. Kitu gani hicho?
Nataka nimwekee mzee Hamisi mtego. Yaani nitamjaribu huyu mzee mpaka ingie kwenye laini. Lazima 18 zangu azame huyu mzee. Safari hii atoboi. Nataka nimfesti moja kwa moja, lakini namwekea mtego.
We baba we, mtego gani? Mtego?
Ndiyo, kinachokustua hapo kitu gani we Bichala? Yaani namwekea mtego, na mtego wenyewe ni kwamba nitaweka taarifa ya uongo kisha nione itafika wapi.
We baba we, huna uoga kwa kweli. Kweli nimeamini kichwa chako hicho kweli kichwa mdundiko. Huogopi? Hiyo ni hatari sana eti.
Hata mimi naelewa, hiyo ni hatari sana, tena hatari kweli kweli. Lakini bila hatari hakuna ukweli. Bora kuzama tu kwenye hatari umo umo. Wacha tujichanganye kati hapo tuone inakuwaje.
Lakini we baba wewe, kuwa makini. Mimi na wasiwasi na hilo jambo unalotaka kulifanya, lakini na kama yeye ni muhusika sasa ndo mkuu.
Basi ndo vizuri, maana ndo nitakuwa nimemkaribia sana mhusika mkuu. Maana namtafuta huyo mtu halisi kweli kweli. Na kama ndo huyu mzee Hamisi ndo mtu halisi, mtu mkuu, hey, kitaumana hapo hapo nakwambia. Atanijua mimi ndo nani mzee. Hey, mimi ndo Komba, Komba Lingele. Yaani mimi ndo hatari kweli kweli. Hey, atanijua sasa.
A few moments later.
Halo kiongozi. Nilikuwa nataka nikwambie kwamba niko tayari kutoa taarifa, lakini nahitaji ulinzi. Nihakikishie ulinzi kwanza, yani mnipe ahadi kabisa kwamba mtanipa ulinzi. Bila ulinzi hamwezi kujua chochote wala information yote kutoka kwangu. Na natamani sana kuwapa hiyo information maana ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo niahidini ulinzi kwanza.
Kwani unazungumzia taarifa gani kiongozi? Mbona mimi sikuelewi vizuri?
Ninawapa taarifa kamili, mtandao wote, majina, maeneo, kila kitu na wakabidhi. Na wahakikishia kabisa kila kitu mnakipata.
Na hivi unajua hatari yake au unajiongelea ongelea tu? Kuna hatari kali sana.
Najua hatari yake, lakini bora niokoke peke yangu. Maswala tena ya kuvumiliana hapa mimi siwezi tena. Ndio maana nimeamua kufanya hivyo.
Okay, sawa, nimekuelewa na nimekusikia. Usikae mbali sana simu yako, tutafanya mawasiliano tena na wewe.
Hii ndio njia pekee iliyobaki jamani. Kwa hiyo msipoteze, na wahakikishieni kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hiyo msije mkapotea hapo katikati bila kunitafuta tena. Hii haina jinsi tena. Hapa ni kufanya tu juu chini, kufanya mchakato wangu mwenyewe, nitoboe hapa, maisha yaendelee. Masuala ya kusubiriana kumuokoa mtu mwingine, kila mtu azame kivyake vyake. Chikunde mke wangu, yani kuna kitu kimejitokeza. Hey, kimenishtua sana.
Jamani, kitu gani?
Mawasiliano ambayo nimeyapata, yani yanafanana kabisa na yale tuliyowahi kuona zamani. Yani hicho ndo kinachonichanganya akili yangu kwa sasa. Sijui hayo mawasiliano imekuwaje kuwaje.
Kimaro, unaongelea zamani gani?
Zamani naongelea mimi hapa ni kabla hata ya Rashidi yule Marekani kuingia kwenye picha, yani kuingia kwenye ile game. Yani ni zamani kweli kweli.
Eh?
Yaani unachotaka kusema hapa, yani ina maana mtandao ulikuwepo kabla hata kabla ya Rashidi Marekani?
Ndio ulikuwepo mbona tokea muda sana. Na hiyo ina maana.
Kwa hiyo hapa Kimaro unachotaka kusema Rashidi hakuwa bosi halisi?
Ndio alikuwa anatumika tu. Nadhani kwamba alikuwa ndiye bosi mwenyewe. Hakuna, alikuwa tu anatumika. Na, yani kuna bosi mwenyewe kabisa.
Jamani, hii inazidi kuwa kubwa jamani. Aswa bosi mwingine nani?
My Lord.
Mzee Hamisi, leo nimekuja kwa amani kidogo na utulivu. Kuna kitu nataka nikuambie.
Sawa, tusema.
Nimepata taarifa kwamba kuna mzigo mpya unaingia kesho.
Wewe jamaa, unazungumzia mzigo gani huo?
Mambo yale yale na wewe mzee Hamisi, kwani wewe uelewi? Mambo yale yale ya siri.
Na wewe umejuaje?
Nina vyanzo vyangu na wewe mzee Hamisi, kwani wewe unielewi? Nina vyanzo vyangu sasa. Si mimi wa zamani tena.
Hivi wewe Komba, hivi unaelewa unachokiongea kweli wewe? Hiyo ni hatari. Kwani unaongea kama vile ni kitu cha kawaida tu? Kuwa makini, unajua. Hiyo ni hatari.
Oh, bwana wewe mzee Hamisi, potelea pote. Ndio najua ni hatari, lakini nimeamua kushiriki bwana, ili nipate ukweli wote.
Sawa, sasa umeamua kuniambia mimi ili nifanye nini? Unakuja unataka nifanye nini?
Hata mimi ndo kilichonileta. Nataka kujua na kusikia utasema nini na utafanya nini. Sasa wewe unaniuliza tena mimi unataka ufanye nini? Na mimi nasubiri unataka useme nini na unafanya nini sasa? Niambie.
Komba, kwa ushauri wangu tu wa kawaida na kushauri achana na haya mambo kabisa. Yaani ninakushauri uachane kabisa na haya mambo. Haya mambo hayakuhusu na hayatakiwi kabisa yawe kwenye maisha yako. Achana nayo.
Bwana we, kwa nini?
Kwa sababu unakoelekea na unakokaribia, hey, ni hatari zaidi. Ni sehemu ambayo hutoki salama, hutatoka tena salama.
Au ndo naingia sehemu ambayo hutaki nifike? Maana we mzee wewe, hey, hey. Kwa nini unanikataza? Na kwa nini unanishauri kwamba nisiingie? Kwa nini? Najua nakaribia kitu fulani hivi, haiwezekani.
Wewe jamaa wewe nakuonya.
Eh?
Acha haya mambo Komba kabisa nakwambia. Acha haya mambo kabisa kabisa, unacheza na moto.
Wewe mzee Hamisi wewe, moto gani? Moto, he, moto gani? Moto gani? Na itakuwa huo moto huo unaoongelea wewe, unaweza kabisa kuonyesha ukweli huo. Ndio nautaka.
Wewe bwana wewe, mimi nakuonya, huu moto unaoingilia wewe utakuunguza. Lazima ukuteketeze. Shauri zako.
Wewe mzee nisikize kwa makini, siogopi mimi. Tena sitishiki kabisa na vimaneno maneno vyenu hivyo mnavyojifanya eti mnanitisha eti moto. Moto gani? Moto upi? Acha niteketee.
Au sio? Umeamua kujikaanga eh? Haya.
Nini? He, tutaona kesho ndio jibu.
Eh? God have mercy upon us.
Kiongozi, nasikia huko Komba kaika mtego kwa mzee Hamisi.
Hilo nalijua.
Sawa mkuu, sawa, lakini vipi tunalifanyia kazi eh?
Hapana, hapana. Hilo tutaligeuza tu.
Unaongelea njia gani mkuu?
Usijali kabisa. Tutalifanya taarifa yake ya uongo kuwa ya ukweli.
Ina maana unachokiongelea hapa mkuu, yani kutakuwa na tukio halisi.
Ndiyo, na ndicho ninachokimaanisha hapa. Safari hii mtu ataanguka kweli.
My Lord, I wonder.
Wetin be this? Wetin be this?